Martin Maranja Masese ni mmoja ya wanasiasa wakongwe kwelikweli kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Pasi na kupoteza, kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification. Martin Maranja Masese ameandika katika mtandao wa Twitter kwa kile ambacho kime take over katika siku ya leo, hasa jioni ya leo baada ya kuachiwa kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hapa namzungumzia John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, lakini kuna Amani Golugwa, huyu ni mwenyekiti wa Chadema katika kanda ya kaskazini kama sijakosea, lakini kuna Boniface Jacob, lakini pia kuna Godbless EJ Lema, lakini hao wote wameachiwa siku ya leo. Wameachiwa siku ya leo katika kituo cha polisi Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Walikuwa wakishikiliwa kwenye kituo hicho vituo tofauti vya polisi kwa nyakati tofauti tofauti. Taarifa kamili zimetolewa na mamlaka za chama. Asante kwa wote na ushiriki wenu. Hayo maneno ameandika Martin Maranja Masese katika mtandao wa Twitter, lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese. Wa kwanza anaitwa Mitakuli anasema mkumbuke tu wananchi tusio na vyama tuko wengi sana, chama chochote kikisimama na raia tuko nacho, kikizingua tunapiga chini, tunasonga mbele, sijui tunatuelewa. Ameandika maneno hayo, anaitwa Mitaku. Lakini Chris wa United anasema sasa Heche walikaa naye siku zote hizo, au kwani kesi gani? Kama ni ugaidi kama tulivyosikia, kwa nini kaachiwa leo? Ila hii ni nchi inatia hasira sana. Lakini Village Ambassador anasema hawa wana youth walishikwa, ndio sasa wanafaa kuachiliwa, tuache uchaguzi upya. Lakini Gaston Simon anasema Hilda, Mungu amlinde tuko huko aliko, maana bila huyu dada hatutashindwa kupata updates mahakamani. Lakini Donald Trump anasema, Donald Trump aka David anasema days of Chadema is coming, mkijichanganya kwenye maridhiano ambayo mwenyekiti wenu aliyaita mapendano, basi it's your demise. Lakini Twin Okom anasema nashukuru kwamba wametoka, angalau nitasinzia leo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la Martin Maranja Masese. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese baada ya kuachiliwa kwa viongozi waandamizi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema? Jina langu ni DOK TV. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.